Sharo.
Mluguru.
Yaani mwanangu Dunduka, ukisikia Mungu chibidu ndio leo sasa. Unajua Sharo, mimi sijategemea kabisa kama nitaonana nawe katika mazingira haya, ila nilirudi kijijini kule nikakutafuta, kiukweli sikubahatika kabisa kukuona, ila nikakutana na shoga yako yule Mwajuma, akanambia huyu sasa hivi kaenda mjini. Nikajifikiria huyu mjini kaenda kufanya nini? Ila hayo tuachane nayo. Vipi sasa ule mpango wetu? Tuweke mambo sawa, kama ni ndoa na mambo mengine yaendelee.
Hivi wewe Mluguru, wa kijijini ulikuwa umeacha kisiki?
Unajua Sharo, kuteleza sio kuanguka. Kama mimi nimeshakosea, tuachane nayo. Ndio maana nimesema nilirudi kijijini kule kukutafuta wewe. Lengo na mazumuni tutimize zile ahadi zetu tulizokuwa tunapeana.
Ndoa? Ndoa gani? Kuna mawasiliano yoyote baina yetu yalikuwepo? Ulinitafuta hata siku moja kunijulia hali? Uliondoka kijijini kuja mjini kutafuta. Na mimi niliondoka kijijini nimekuja mjini. Nimeolewa sasa hivi. Mimi mke wa mtu.
Emu Sharo, naomba unisikilize bwana. Acha masiara yako. Ina maana kila kitu tuchongea leo umekisahau.
Mimi mke wa mtu, shaolewa.
Hapana bwana, usiseme hivyo. Kwa hiyo ina maana Sharo umesahau kila kitu, mipango ambayo tulikuwa tunapanga.
Kitu gani? Nimekwambia mimi mke wa mtu.
Asa usichokielewa hapo kitu gani? Ameshakwambia she's someone's wife.
Eh?
She's someone's wife?
Namaanisha ni mke wa mtu.
Ujue na wewe dada usitake kunichanganya. Mke wa mtu vipi? Huyu mimi mpenzi wangu anaitwa Sharo. Mke wa mtu huyo mtu nani? Huyo mtu nani?
Kidume.
Eh? Kidume? Wee, huyu Kidume mimi nimjue vizuri huyu. Kwanza ndio kama mke wa Kidume, wewe Mluguru, mimi nakukataa. Naondoka. Sijui umenisikia? Kidume mkorofi wewe. Tena mtata. We. Hey, jikanyage.
We Dunduka, mimi unijui. Ngoja na mimi nikuoneshe.
Sawa.
Dunduka. Awe Dunduka. Yaani mwanangu, katika siku ulizozingua leo umezingua kinoma yani. Sasa wewe inakuwaje wanakaribia kufika wewe unatimua mbio?
We, wewe unamjua vizuri yule jamaa. Yule anaitwa Kidume. Kidume. Yaani Kidume, Kidume kweli kweli. Yaani yule anasugue yule. Anasugue. Akikusugulia demu wako, arudi tena. Wewe kama demu wako uko pale, wewe bwana samehe tu, yani isabia umemkosa. Yule jamaa anasugue yule. Anasugue kweli kweli. Mimi nichai kumpiga chebo siku moja. Wi, wanapata tabu.
Yaani usichokijua wewe, mimi yule demu mwenzako sijaanza kumjulia hapa mjini. Yule demu mimi nimemwacha huko kijijini toka kipindi hicho. Yaani yule demu alikuja Morogoro pale kwa ndugu zake, alikuja kusalimia. Sasa mimi ndo nimeanza kumjulia pale mwenzio. Na yule demu mimi nimemwacha ana tumbo. Yaani nimemwacha na mimba huko kijijini. Sasa mimi siwezi kuvumilia Nimuone mchizi ananiletea dharau wakati mimi yule mchumba nimemwacha huko na malengo naye.
Yaani wewe labda nikuulize swali moja. Wewe toke umuache au muacheni muna muda gani?
Hapo inaweza ikafika hata miaka 2.
Yaani wewe kweli boya eh? Yaani miaka hiyo miwili. Miaka miwili yote hiyo akae tu anakusubiria wewe. Anaulinda upwiru. Wewe kweli bwege mwanangu. Yaani kaenda kwa Kidume sasa kapata kusuguliwa.
Sasa mwanangu nisikilize.
Shamkosa.
Tena unisikilize, unielewe kwa makini. Yaani kitu ambacho ulichonishauri leo mimi sijakiafiki kabisa. Sasa kama yeye Kidume, mimi Mluguru, natokea Morogoro. Kama yule jamaa anapeleka moto, mimi mwenyewe moto naupeleka vile vile. Kama yeye ni mchawi, basi mimi ndo nimetokea huko Kolelo Morogoro. Yani mimi ndo kama wachawi wote mimi hawaniwezi. Yani mimi nimetoka kwenye mizimu, mimi kijukuu cha mizimu usichokijua wewe. Kwa kama napeleka moto na mimi mwenyewe napeleka moto vile vile.
Yaani wewe kumbe hujitaki, nishakujua. Ngoja nikushauri kitu. Kila mtu majenge hula na wekweo. Sasa na wewe naona tu kabisa unatafuta matatizo. Utakule na wakwenu. Yule Kidume msuguaji. Yaani yule anateli huyu, anabelewi ndio yule sasa. Endelea.
Wanikebejaga kaya tize tongwe na minze. Wanikebejaga kaya tokoyongwa minze.
Mize.
Ngenolowiza kaya ngwenela gisumbe.
Wow.
Lindage minze kako ngwampaligele kabogale.
Tukele kawole.
Karibishe wize mizele bogali.
Wewe. Sugua vizuri. Poa. Yaani Shalo mpenzi wangu, nakupendaga una vijimbo jimbo fulani hivi.
Yaani wewe acha.
Mimi hapo ndo napokupendea una vijimbo fulani hivi amazing.
Ah, mwanangu Kidume.
Ha. Mama.
Mume wangu. Mume tena.
Kidume mwanangu, ulitoka nyumbani kuja huku mjini kwa ajili ya kuja kuangalia hii nyumba na kufanya maendeleo na kuirekebisha. Sasa hivi nakuja na kukuta pale na watoto wa kike wamekuzingira na kushikashika. Kwanza wale nimekukuta nao pale ni akina nani?
Mama, msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi wale wanawake ambao nilikutana nao pale, wale ni wanawake ambao naishi nao sasa hivi hapa. Yaani ni wanawake ambao wamenilizia na mimi nimewalizia na nahisi vile vile pia nawaweza, yani bila kunywa chuzi la pweza, kutafuna miogo, vikaranga karanga. Nguvu zangu mimi zinanitosha, naweza kuamudu. Nikaona hasa ya nini achane nao? Lazima niweke ndani hapa kuliko unakuwa na mwanamke mmoja afu bado unaendelea kutembeza lungu sehemu nyingine. Yaani bora
We. Hapo kwa kuwa umewarizia sijui nini kutembeza, una maana gani? Yaani unamaanisha nini? Ni akina nani wako? Hebu funguka vizuri basi. Hapa uongei na muuni mwenzio. Unaongea na mimi mamako. Ni akina nani wale? Funguka vizuri, ni akina nani?
wapenzi wangu.
Mwanangu, kwani unanifanyia hivi? Umeoa mtoto wa watu, huu ni mwaka wa pili. Eh? Na mbaya zaidi yule mtoto hujawahi kumshika hata mwili wake. Umemwacha kijijini, umekuja huku. Kwani unanidhalilisha? Kwani unafanya hivyo mwanangu?
Bwana, mimi toka zamani mimi nilisema mimi Somoe simtaki. Nyinyi mkaforce hivyo hivyo mkaniozesha. Mimi nakumbuka mpaka siku ya mwisho ile ambayo nimelala naye ile. Hey, masaibu ambayo nimeyapata kwa Somoe. Somoe wa moto, Somoe mzito mpaka nikashindwa, nimeshatu kumwangalia hivi. Mtoto anawaka wa moto, kuna mimi sitaki. Hapana mama, yule ana mambo mengi yule. Yule mimi simuwezi.
Mwanangu, Yule mwanamke ulichaguliwa na familia ili umuoe. Na unajua ni sababu gani ilichofanya mpaka uchaguliwe yule mwanamke. Inakuwaje leo hii unasema kwamba umpendi? Unajua kabisa ile ni maagano ya familia mbili ili umuoe yule mwanamke.
Ah, bwana ukishaongea ongea unaongea, haya basi, haya sawa. Mimi nitaendelea kuwa naye. Sio kwamba nitamwacha, mimi simwachi. Ila sasa wewe kana tuko kijijini, mimi nitakuwa nakuja nadungua narudi, nadungua narudi hivyo hivyo.
Alafu wewe Kidume, ukiongea na mimi uwe na heshima. Hiyo maana yake ya kudungua kudungua maana yake nini? Unamaanisha nini kuniambia hivyo? Uongee na bibi yako hapa, unanielewa eh? Alafu nikiongea nawe sio unaangalia kule, uniangalie. Hey, Mwenyezi Mungu nipe uvumilivu. Na ndio sababu nilimkatazaga babu yako kukupa hiyo jina, sijui Kidume, sijui kidude gani. Na mbaya zaidi akakuchanjia. Yaani ndio umeingia mzima mzima kule kule. Mungu wangu mie.
Shoga yangu, ulisema yule mumewe
Mume wangu amenioa kijijini mwaka wa pili.
mwaka wa pili? Makubwa.
Huyu muongo huyu. Mwaka wa pili amenioa. Mbona kama mlugaluga wewe?
Jamani. Ndani mnapenda vita.
Hivi ni mumeo mtalaka wako? Eh? Angekuwa mumeo angekutelekeza kijijini miaka miwili.
Wewe nini unamuonea huruma?
Eh? We, jishikilie.
Bana.
Kinatiatia tu huruma hapa. Kioni kwanza.
Mama!
Kile kibodombo chako hicho.
Mama!
Kuna nini tena huko? Kuna nini huko? Mbona naita tena?
Hao itakuwa wenzio wanamchokonoa.
Eh?
Mimi namjua Shelo anamchokonoa mwenzie.
Wewe. Nini mwanangu, jamani? Kuna nini huku?
Nini?
Mama ananipiga.
Huyu Shalo, huyu ndo mkorofi mkorofi. Wewe sasa amekufanya nini mwenzio?
Wewe mwanaume jishikilie. Aku, mimi sijamfanya chochote. Sijafanya chochote.
Sitaki maneno mengi. Sitaki bla bla nyingi hapa. Nataka mnisikilize. Mimi ndio mama mjengo. Mnanisikie? Nataka tukae wote kikao tuongee. Tuyamalize tuone yanakaaje. Unanisikia wewe? Wewe Kidume. Hebu mwambie huyu atoe hii miguu. Hii ni adabu gani? Toa miguu yako hapo, inakaa kama ya mijuzi.
Amtoa miguu. Sio adabu nzuri. Sio adabu nzuri.
Siwezi kuongea chochote mkiwa mnakaa hivyo. Hebu jiheshimuni basi.
Ah, nimekaa mama, nimekaa.
Sasa naomba mnisikilize tena, mnisikilize vizuri. Mnanielewa eh? Huyu ni mwanangu mie niliyemzaa kwa tumbo langu, nikamnyonyesha haya maziwa. Hayo mapenzi yenu ya kunguru hayo siyataki. Mshanielewa? Yaani hayo mambo yenu mnafanya fanya mambo ya kijingajinga mimi siyataki. Yaani kwangu naona ufioro tu, yaani naona uchafu tu. Mnanielewa eh? Yote tisa, huyu ndio mke wake. Naongea naona mnaminyaminya midomo yenu, sijui mnafanyaje, lakini naomba mnisikie vizuri sana. Huyu ndio mke wake na nataka aheshimiwe. Naongea hivi nikiwa kama mama yake mzazi. Naongea hivi nikiwa kama mwenye nyumba. Kwenye hii nyumba hii mnaona mnakaa ni kwangu. Naomba huyu mwanamke aheshimiwe, aheshimiwe sana. Wewe Kidume unanisikia?
Ndio.
Kama limerogwa nyii kali skule. Umenisikia?
Ndio mama, I understandable.
Ndio. Naomba heshima iwepo. Uongee na watu wako. Naomba huyu aheshimike. Huyu ndio nani?
Mke wangu.
Ndio nani?
Huyu mke wangu.
Nimekuuliza mara ngapi?
Mama, unaweza kuuliza mara tatu, mara nne, lakini atabaki tu kwa mke wangu.
Mmenielewa lakini eh?
Tumekuelewa mama.
Ndio, na mnatakiwa muelewe na muelewe tena. Mwanao mwingine naye. Nywele zimemsimama. Tafikiri mkutano wa inzi. Lazima mnisikilize. Sio mnaniwekea mdomo nyenye nyenye nyenye. Sasa mimi ninachosema hapa, mimi naondoka. Sikai hapa kwenu. Maanake hata sioni pa kulala, yani uchafu nyumba nzima. Yaani naona takataka zimejaa nyumba nzima. Isipokuwa ni nyumba yangu lakini naondoka. Ninataka wewe na mkeo mnifuate. Ninamuongeza na nyinyi pale kidogo. Sasa wanangu, naomba Msifike mbali sana. Kwa hapa panatosha kabisa. Mimi nawaaga naondoka mwanangu. Na kuachia mkeo. Muangalie mkeo. Sawa mwanangu? Ushanielewa eh?
Ndio.
Mkae vizuri na mke wako. Mwanangu, yani ubaki kwa amani zote.
Abe mama.
Usisumbuliwe na mtu yeyote. Kitu chochote ukikiona kitu cha tofauti, uwe nipigie simu. Nakuja hata kama ni saa 8 usiku mwanangu.
Saa 8 usiku?
Kwa nini si jirani mwanangu kaniita na shida?
Hamna shida mama, pale kwako tu. Muda wote unakaribishwa.
Mama bwana.
Ila kingine mwanangu, usitake fujo wala vita na mtu. Wale wenzako nenda kawaheshimu, wape heshima zao. Sawa? Tulia tu, muangalie mume wako.
Unamsikia mama? Wenzio waheshimu. Sawa? Sasa sio hata masuala yako jeuri jeuri, mama mwambie vizuri nitambonda.
Na wewe umheshimu mke wako. Na uende waambie zile takataka zako zile zimheshimu. Maanake nikija nikisikia pili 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 pili, nikija hapo itakuwa mengine. Unaona nijua vizuri, unanifahamu. Haya sasa mimi nataka kuondoka, ila kuna kitu kimoja nataka nikugee.
Eh?
Shika huko.
Sisilizi huyo.
Shika. Mbona mdomo wake kama chiriku.